Marehemu pamoja na wenzake sita walienda kanisani kwa ajili ya mafundisho ya Kikristo pamoja na ibada ya jioni. Mara baada ya kumaliza mafundisho na ibada ya jioni, marehemu pamoja na wenzake sita walianza kurudi nyumbani. Mara walipofika maeneo ya hospitali ya Mirembe kwenye barabara itokayo Dodoma kwenda Iringa, marehemu pamoja na wenzake walisimama eneo la zebra crossing ili wavuke barabara. Mara walipoanza kuvuka, ndipo gari la abiria linalofanya safari zake za kutoka Majengo kwenda Michese liliwagonga watoto wawili ambao ni Maria na Abia. Maria alifariki papo hapo. Ndipo raia wema wakamkimbiza Abia hospitali kwa ajili ya matibabu. Walipofika hospitali, madaktari waligundua kwamba amevunjika mguu wa kulia pamoja na nyonga, vilivyompelekea kupata maumivu makali pamoja na kuvuja damu ndani ya mwili. Ilipofika saa 3 usiku, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mpaka kupelekea mauti.
Matukio mengine ndio haya yanayotokea kwa makusudi ya mtu kama alivyoeleza Mheshimiwa Baba. Tukiyafuatilia mambo maelekezo tunayopata kanisani, walimu, watu mbalimbali, viongozi wetu, namna kuheshimu utu wa mtu, kuheshimu uhai, kuheshimu taratibu na kanuni ambazo zimewekwa, tunaweza tukayashinda yale maandiko matakatifu yaliyosema siku za kuishi ni chache hapa duniani, kwa sababu madereva wote wameelekezwa, ukifika kwenye zebra, hata kama hakuna mtu anayevuka, lazima mtu asimame sekunde 1 mpaka 2, aendelee na safari, achukue tahadhari kulia na kushoto.
Mimi sina mengi ya kusema, ila nataka kutoa taarifa tu kwamba jana niliahidi mbele ya watu wa Kinyambo wote waliokuwa msibani kwamba nitashughulika kadri ya uwezo wangu ili kusudi tupate suluhisho la kudumu eneo lile. Nimeenda TANROADS na bahati nzuri nimekuta ile aliyekuwepo amestaafu. Yupo mama ambaye sasa hivi ana wiki moja. Ameniahidi kunipa ushirikiano, na mpaka sasa hivi tutakapotoka hapa kwenye mahali hapa tutakwenda pale eneo la tukio na wao wenyewe tuone ni jinsi gani tupate suluhisho la kudumu.